Mama amepiga simu na amesema ametoa milioni 500, ni kuonesha jinsi gani anajali michezo na michezo ndio utambi wa nchi. Yeah.
Tukio lenyewe sasa hili wewe unalizungumziaje la kuchangia timu za taifa?
Mimi nimefurahia sana kwa sababu kwanza ni ubunifu wa hali ya juu ambao umefanywa na Ndumbaro na timu yake. Kwa sababu mimi niseme tu kwamba toka dunia imeanza au Tanzania tumekuwa kwenye michezo, hatujawahi kupata viongozi kwenye wizara ya michezo kama kipindi hichi. Ndumbaro yuko sawa, Mwana FA yuko sawa, Ali Mayai yuko sawa, Msigwa ambaye ni kiungo kati ya mama na timu za Simba, Yanga pamoja na timu ya taifa. Unaweza kuona kabisa kwamba hawa watu wanafanya kile ambacho kinastahili, na leo wametoa jambo ambalo watu wengi walikuwa hawajawahi kuliona huko nyuma.
Zoezi la kuuzwa kwa jezi kwa wachezaji wa zamani ambao wamewahi kwenda AFCON kwa bei kubwa vile inatia hamasa kiasi gani kwenye soka letu, hasa katika vijana ambao pia wanataka kucheza mpira na mazingira ya soka kwa ujumla?
Mimi nasema jambo la maana sana. Kwanza aliyebuni ile Ndumbaro, mimi namshukuru na kusema kwamba huyu anatufaa, na kama mama anatusikiliza asimtoe kwenye wizara hii, kwa sababu ni mtu ambaye mbunifu na anajua kitu gani anafanya. Hebu angalia Juma Pondamali pale alivyokuwa anafurahi, yuko mbele ya kiongozi mkubwa wa serikali, Mtanzania namba 3, alafu inauzwa jezi yake milioni 11 kama sikosei, 25, ndio jezi yenye bei nyingi kuliko yoyote. Hata unategemea mtu ambaye kama sio fundraising nani Juma Pondamali alikuwa anamjua tena. Lakini leo kwa kutokea ile, na nyinyi watu wa media mtaitembeza kwa watu, watasoma magazeti, watasoma mablog yenu, wataona kumbe kuna mtu anaitwa Juma Pondamali ambaye watu wengine walikuwa hawamfahamu. Lakini kuna Lecture Chila Tenga na wengine wengi kwa kina Adolf Rishad. Lakini kutokana na muda na waziri mkuu kukaa sana, nafikiri hilo jambo limeonekana lisingeweza kwenda kwa muda mrefu. Lakini ni jambo jema ambalo linafanya sasa nchi yetu kuweza kuwathamini watu ambao wametoa mchango. Na hii AFCON ambayo mnaichangia leo, kama sio wale ambao leo wamefanya jambo lile, basi isingekuwepo, kwa sababu mwaka wa kwanza ni wale ndio waliweza kufanyisha hilo jambo.
Tukio la pili, Pondamali anatoa mchango kitaifa. Nayo jezi yake imeuzwa bei kubwa, fedha inaenda kwenye kuchangia timu zetu za taifa, lakini ikiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao waliwahi kupeleka taifa AFCON.
Nasema ni jambo jema, na hii inawezekana kabisa hiyo mchango uliotokana na hizo kuuzwa kwa jezi, basi inawezekana kabisa Ndumbaro na timu yake wakaweza kuamua wachukue baadhi ya wachezaji ili wapeleke kwenye kufanya motivation ya wachezaji hao kule Cote d'Ivoire, na mambo yakaenda vizuri zaidi. Kwa hiyo ni jambo jema, instead of serikali kutoa hela au mtu mwingine, hela inatoka kwenye jambo ambalo wamelibuni kwa ubora mkubwa sana, kwa sababu milioni 25 ya jezi ya Pondamali, hela ya Tenga na mtu mwingine yote, ukizicombine pamoja, ukiwapeleka wachezaji watano ambao wamefanya hiyo kazi, ni bonus kubwa sana kwao, na wao wataji proud, watafeel proud kwamba nchi imetuthamini.
Zimesalia siku chache